Wa Barmedas Television na kukaribisha katika kipindi chetu cha Maadili ya Mtanzania, ikiwa ni mfululizo wa mafundisho kuhusu malezi ya vijana au maadili ya vijana. Tunaendelea kuongea na vijana tukiwa katika juhudi na jitihada za makusudi kabisa kurejesha maadili ambayo kila mtu anashuhudia yameporomoka au yanamomonyoka. Lakini rai yangu tangu mwanzo ni kwamba hakuna sababu ya kukata tamaa wala kuvunjwa moyo na hali yoyote tunayoiona. Uwezekano ni mkubwa kabisa wa kurejesha maadili ya Mtanzania au maadili ya vijana, tukijua kwamba tuna deal au tunashughulika na samaki waliokauka. Samaki mkunje angali mbichi imeshatupita kwenye malezi ya watoto, na sasa tuna deal na vijana. Na katika hilo nilisisitiza nikasema, mioyo yao hasa ndio vita tulio nayo, kubadili na kugeuza mioyo ya vijana kumwelekea Mungu, kubadili mioyo ya vijana ambayo imejaa mambo ya aina mbalimbali kumwelekea Mungu, kama nilivyosoma Marko sura ya 7 ile, kama mnakumbuka, na msome tena kama ikiwezekana. Sitaweza kuwasomea kwa ajili ya muda, muda ni mchache kwa masomo yangu haya, lakini Marko 7 ule mstari wa 21 mpaka wa 23 utakuta uchafu wote ambao umejaa ndani ya moyo wa mtu ambaye amemkataa Mungu, mtu ambaye hana Mungu kabisa na anaishi anavyotaka na anasema Mungu hayupo. Hata kama hasemi, lakini maisha yake yanazungumza hivyo kwamba anasema Mungu hayupo, lakini moyo umejaa uchafu huo. Sasa katika hilo nikasema vijana tunawalaumu bure. Saa nyingine wanahitaji mafundisho, wanahitaji maelekezo, wanahitaji msaada wa watumishi wa Mungu kama mimi, kama mwingine, kama mwingine. Nimesema wazazi wanaweza kachangia kidogo sana katika hali hii ya vijana wameshavuka ngazi ya utoto. Mzazi nampa asilimia 25, serikali naipa asilimia 25. Serikali kwa nini? Kwa sababu serikali inafikia mahali tutahitaji msaada wa serikali, tutahitaji sheria ichukue mkondo saa nyingine, lakini sheria haiwezi kabadili moyo wa mtu. Sheria itashughulika na mwili, itamtesa mtu, ataenda jela, atafungwa miaka kadhaa, akitoka kule moyo ni ule ule, mtu anarudi pale pale. Kwa hiyo neno la Mungu pekee ndio lina uwezo wa kubadili moyo wa mtu. Na katika hili watumishi wa Mungu, naendelea kuwaomba sana ndugu zangu, katika nyumba zetu za ibada tuhubiri, ndio tufundishe, ni kweli nyumba zetu za ibada watu tunaowaongoza, lakini tuwe na muda maalum na vijana, tuwe na muda maalum na vijana, vijana katika rika mbalimbali, katika grade zao. Kuna vijana wa miaka 12, tunakuja 16, fika mpaka 20. Wote hao ni vijana na kila kundi lina mafundisho yake. Ni makosa makubwa kwenye nyumba za ibada kuchanganya vijana wakubwa kama hao na vitoto vitoto vingine, eti unasema hii ni Sunday school. Haiwezekani. Hiyo sio Sunday school hiyo. Sasa ni kama kulipua tu, kwa sababu haitawasaidia. We mtoto mtu mzima ananyoa na ndevu, ukimchanganya na vitoto vinatembea ndio vinaanza kutambaa, au ndio vitoto viko darasa la pili la kwanza chekechea, watajifunza nini? Watajifunza nini? Kwa hiyo tuwe na akili na ufahamu, na ndio maana mimi siachi kuwakumbusha ninapoanza hivi, kazi ni yetu watumishi wa Bwana. Wazazi wanatusaidia, serikali inatusaidia. Asilimia 50 ni sisi watumishi wa Mungu kugeuza mioyo ya vijana kumwelekea Mungu ili warudi katika maadili ya kumcha Mungu na maadili ya Mtanzania halisi. Sasa katika hayo yote nilifundisha mambo mengi vijana, mnakumbuka tumetoka mbali, tumetoka mbali. Sasa hivi tuko kwenye kipengele cha kufanya kazi. Kufanya kazi nimefundisha kama sifa mojawapo ya kijana ambaye amekwisha anza safari ya kurudi katika maadili. Hakuna kijana ambaye ataitwa mwadilifu kama hana shughuli yoyote ya kujiingizia kipato, ni omba omba au ni tegemezi kwenye familia yao. Ni msomi kabisa, ni kweli, lakini yuko kijiweni anasubiri kazi itokee. Kazi haitatokea mwanangu bila kujishughulisha na mambo mengine ya kawaida, ili kazi ikija ikukute unashughulika, unapata chochote. Unaona, ni kweli kazi zingine kama nitakavyofundisha hapa, nilivyoanza kufundisha fursa za kazi, zingine hazina heshima, zingine hazina hadhi yako kama ulivyosoma.
Na elimu yako ni ya juu na heshima labda ni ya juu, na labda uko kwenye ukoo maarufu, kwenye noble family, usingetakiwa labda ufanye hizi kazi nazozitaja hapa, hizi fursa. Lakini nimesema jishikize hapo mwanangu, kwa sababu mtegemea cha nduguye, Waswahili wanasema hufa akiwa maskini au hufa ali maskini. Mtegemea cha nduguye, tafuta vya kwako, hata kama wazazi wanavyo, lakini jihesabuni mko wangapi hapo. Wewe unaangalia mali ya baba, mali ya mama hapo, lakini mko 10. Mnaojiona hapo mko 10. Wa Morogoro hujahesabu, wa Iringa hujamhesabu, wa Moshi. Maanake mahali pengine wazazi wanapopita kila sehemu anaacha alama, anaacha alama. Ninyi mnaojiona mko 10, lakini wako wengine kama 8 hawapo hapo. Na mali ni hiyo hiyo mnatazama, gari ni hilo hilo mnaliona, mnasubiri akiondoka mzee urithi. Sasa mtagawana matairi basi kama ni hivyo. Ndio maana najaribu kuondoa huo mtazamo hafu, ni mtazamo hasi, niseme hivyo. Ni mtazamo hasi kabisa, sio chanya. Kutegemea mali za wazazi, mali za kaka, mali za dada. Naona. Na saa nyingine kaka akifariki ndio nasikia mjana anakimbizwa na ndugu. Ni kutokana na watu kuishi katika utegemezi utegemezi hivi. Lakini kama mtu ana vitu vyake, haina shida. Sasa kufanya kazi bwana, nilisema kufanya kazi ni agizo la Mungu na nikasema ni heshima, heshima. Kijana unapoamua kufanya kazi unakuwa umejikomboa kiasi kikubwa sana. Alafu unakuwa umeepuka kutawaliwa, kwa sababu hata kama unaona huko mwenyewe hapo nyumbani unaelekea kwenye utu uzima, alafu unakwenda kuwa na familia yako, unakwenda kuoa. Kama unakwenda kuoa wakati huna shughuli yoyote ya kukuingizia kipato, ndio umejiandaa kwenda kutawaliwa, umejiandaa rasmi kwenda kumilikiwa na huyo mwanamke ambaye labda ndiye atakutwa anafanya shughuli ya kuingiza kipato. Mwenye uchumi siku zote ndiye mtawala. Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri humtawala masikini, na yule akopaye ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Kwa hiyo hilo neno hatuwezi kulibadilisha kwa ajili ya mtu, liko hivyo hivyo. Huna kitu mfukoni, wewe unaitwa masikini. Na yeye mwenye nacho, anayeleta mkate, anayenunua sukari, anayelipia maji, anayelipa kodi ya nyumba, huyo tunamuita tajiri, hata kama hajanunua gari, hata kama hajajenga gorofa, lakini ndio mwenye nacho, ndio mheshimiwa hapo nyumbani. Hayo vijana nawapa kuwakomboa. Huo nao ni ukombozi wa aina yake, kwa sababu usitegemee ukombozi mwingine unaohubiriwa na watumishi wa Bwana manabii. Mimi nasema huu nao ni ukombozi, mwanangu, chukue kama ukombozi na kukomboa kutoka katika utumwa wa umasikini na utegemezi. Unajengewa heshima kwa mafundisho haya. Sasa ndipo nikafundisha fursa za kazi. Fursa za kazi nimeenda nazo, nimeshamaliza mbili. Ya kwanza nilisema ni kazi za nyumbani, zinalipa sana, niliwapa maandiko, na kama hujayapata hayo utanipigia baada ya somo hili, nikupe. Mimi sio mchoyo, nitakupa yote, nitakupa maandiko, nitakufundisha. Fursa za kazi ya kwanza nilisema kazi za nyumbani. Tuliona zinalipa hizi kazi za nyumbani ni nzuri, na ukiwa umejibanza hapo, ukiwa unasubiria hapo sio vibaya. Alafu fursa ya pili nilisema ni kilimo na ufugaji. Kilimo na ufugaji, ndugu zangu, niliwaambia kinalipa kilimo kabisa, na Waswahili wanasema jembe halimtupi mkulima, na niliwapa maandiko mengi wanangu, niliwapa maandiko mengi. Leo hii nimetiwa moyo, nimesikia kwenye radio na kwenye television imetangazwa, imeonyeshwa kabisa hapa Mwanza tuna neema moja imeingia. Huyu mama anaitwa Mama Bizare, nimemsikia kama jina ametajwa hivyo. Kama mama nimelikosea jina lako nisamee sana. Nimesikia umetajwa hivyo kwamba ana maonyesho pale Kishimba Beach. Huyu mama maonyesho ameweka pale Kishimba Beach pale Capri Point, anaonyesha kilimo cha kwenye chupa au kilimo cha mifuko ya plastiki, kilimo cha kwenye mifuko ya plastiki, kilimo cha kwenye chupa. Yaani anasema bustani ya hali ya juu sana imemkomboa na watu wengi. Ana kundi la watu wanashuhudia pale na wanaonyesha. Anasema ameamua kuweka maonyesho hayo hapo kuwasaidia wengi vijana ambao wako hawana kazi na watu wazima ambao wapo hawana shughuli yoyote, wameshakata na tamaa, wanasubiri labda kupata ardhi kubwa. Anasema katika ufinyu wa ardhi hapa mjini tulivyo, na maeneo yetu ya jiji la Mwanza imezungukwa na mawe kwa wingi, Na maji kama hivyo ziwa lilivyotuzunguka, lakini anasema kilimo cha chupa na kilimo cha makopo na kilimo cha mifuko ya plastiki kinaweza kumkomboa Mtanzania. Mwana Mwanza unayesikiliza, unayenitazama katika somo hili, nenda kesho Capri Point Kishimba Beach, bado maonyesho yanaendelea, utapata maarifa kwa Mama Bizare. Na Mama Bizare nimeona nikupromote hapa kwa sababu nimevutwa sana na jitihada zako, ni kama vile umeniona, kwa sababu mimi nina mzigo sana na vijana. Kila mtu na hamu yangu na shauku yangu kuona anajishughulisha, anajipatia hela yake mwenyewe na anajitegemea. Kwa hiyo mama, nakushukuru sana. Naomba vijana wangu wakija sasa kwa wingi kesho, nimewatuma waje, wape maelekezo, wasaidie, wajikwamue katika lindi la umaskini. Sasa niligusia fursa ya tatu, biashara. Nilitaja tu, sikufafanua. Naanza hapo hapo. Biashara, ndugu zangu, naposema neno biashara si jambo jipya. Nakuja na maandiko kukuthibitishia kwamba biashara ilikuwepo tangu zamani na ni mlango wa kutokea kwa watu ambao hawajaajiriwa rasmi kwenye maofisi ya serikali, maofisi ya mashirika, maofisi ya viwanda, makampuni. Hizo nafasi ni chache ndugu zangu. Kwa hiyo umesoma ni kweli, una diploma ya mahesabu ni kweli, una digrii ya utawala ni sawa, una digrii ya uhandisi ni kweli, lakini sasa kama hizi nafasi hazijatokea, una masters ya sheria, kama haijatokea nafasi tufanyeje? Ndio nikasema tujitue katika hizi fursa wakati tunasubiri mlango utokee. Lakini biashara ni mlango wa kutokea tangu zamani. Nitakupa maandiko hapa. Kwa hiyo watu wanaelewa vibaya hii biashara. Inapotajwa neno biashara, watu wana focus kwenye mabiashara yale makubwa ya mamilioni ya mabilioni ya hela. Biashara mimi naposema ni biashara kuanzia ile ndogo ndogo kabisa kuja mpaka hizo kubwa ambazo nimezitaja. Lakini nisikilize kwa makini, hakuna biashara ambayo inamwangusha mtu asipate chochote hata kama ni kidogo. Nitakupa maandiko hapa. Kwa hiyo ndio maana lile andiko letu Mithali 14 mstari wa 23 anaposema kwamba katika kila kazi mna faida, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya upuzi, maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi, na mimi nasema katika kila biashara lazima utapata chochote. Kwa hiyo Mwanzo 34 mstari wa 10 inakuthibitishia kwamba biashara sio jambo jipya. Anasema nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo, mkafanye biashara humo na mkapate mali humo. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba katika biashara kuna mali. Naona katika biashara kuna mali. Kwa hiyo si jambo jipya. Biashara ni kitu, ni mlango wa kutokea kabisa. Kama mtanisikiliza mimi najua mtapata faida sana. Alafu Nehemia, kabla sijaenda mapumziko, nikusomee chapuchapu kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 16. Anasema tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki, waliouza vyakula na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato na mumo humo Yerusalemu. Alafu mstari wa 20, basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu. Biashara za kila namna, wachuuzi wa biashara wa samaki, zimetajwa mpaka samaki. Sasa nitaka nikuthibitishie kwamba ninakupa kitu sahihi kama mlango wa kutokea. Kama hujapata ajira yoyote, usikate tamaa, unaweza ukajiajiri, na fursa ya biashara ni pana sana, niseme ni mtambuka, wanasema kwa Kiswahili kizuri. Kwa hiyo nisikilize kwa makini kufika mpaka mwisho, utakuwa umenielewa nitakapofafanua biashara ndogo na kubwa ni mlango wa kutokea. Naomba tuende mapumziko, nikirudi nitaendelea hapa hapa nilipoishia. Ya mtazamaji, Karibu tuendelee katika sehemu ya pili ya somo la leo kwamba nimeahidi tukirudi kutoka mapumziko nitaendelea pale nilipoishia. Nilikuwa nimegusia kuhusu biashara, nikakutia moyo kwamba huna sababu ya kuweka hisia zako au kuweka mtazamo wako kwenye mabiashara makubwa ya mamilioni ya mabilioni. Hao waliofika hapo ukiwauliza wameanzia chini huku, biashara ndogo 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 ndogo, baadaye wanafika huko walikofika. Lakini mimi naongea na wewe kuhusu biashara kwanza biashara ndogo kabisa, ukiwa na mtaji mdogo. Mimi huwa nawatia moyo, nasema hata ungekuwa na mtaji wa shilingi 30,000 au 50,000 usikate tamaa, nipigie. Madam namba zangu za simu nazitoa bila uchoyo, nipigie tupeane ushauri na tupeane mawazo namna ya kuanza. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba ukifanya biashara na 30,000 haitatoka 30,000 yenyewe, itatoka 40 au 50 au 35, haijalishi. Na ninachotaka kukusaidia hapa, kabla sijaenda mbali, usiangalie kwenye mambo ya kushilingi kuzaa shilingi, na hili ndio linavunja watu moyo na kukatisha wengi tamaa. Anataka shilingi zae shilingi, hata akipata faida kidogo anakata tamaa, anasema biashara gani hii? Mi nasema hicho kidogo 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 ndio mpango wa Mungu, nakwambia kabisa. Alafu hapo ndipo unapoinukia, ndipo unapoondokea kwenda kwenye hiyo mambo makubwa. Alafu hakuna utajiri au hakuna biashara isiyokuwa na historia. Kila mtu ana historia kabisa kwamba nilikuwa hivi na sasa niko hivi. Maelezo ya utajiri wa mtu ni muhimu sana, yawe na historia kwamba alikuwa chini akaja kati akaja juu na sasa yuko hapa. Kwa hiyo biashara ndogo ndogo hizi kama unayo unafanya, kwanza nikutie moyo, na kama huna kabisa una hela kidogo hapo kama mtaji, nikutie moyo pia kwamba nipigie simu tupeane mawazo. Na kama huna hata senti 5 lakini una simu ya 300,000, mimi nikushauri uiuze hiyo simu ununue ya 30,000 au ya 40,000, madam upate mawasiliano. Hizo zinazobaki nipigie tupeane mawazo, ndugu yangu, jikwamue uondoke hapo. Biashara yoyote ile najua itakuingizia chochote. Ndio maana huku tumetaja mambo ya samaki na biashara ndogo ndogo na wachuuzi wa biashara za kila namna, na kuthibitisha kwamba jambo hili ni la tangu enzi za zamani, kuumbwa misingi ya ulimwengu huu ni kushughulika. Tangu mwanadamu alipokimbizwa katika bustani ya Eden, akapewa agizo atakula kwa jasho la uso wake. Basi akili watu zimechaji na watu akili zinafanya kazi mpaka biashara imetajwa kitabu cha Mwanzo sura ya 34, na anasema fanya biashara humo utapata mali humo. Hakuna atakayefanya biashara asipate mali. Kwa hiyo kidogo kidogo ndio mpango wa Mungu. Nikusomea andiko hapo utiwe moyo. Mithali sura ya 30 Mithali sura ya 13, kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 11 anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mali ya kutaka mali ya haraka haraka, shilingi za shilingi, Biblia imesema hapa itapunguka, kwa sababu katika haraka haraka ndipo utakutana na watu wanataka rushwa kutoka kwako ili upite hivi, ili ufanye hivi. Kwa hiyo utajikuta inapungua bila wewe kujua. Mara kile ambacho ungepata kikakusaidia unagawana na walaji wengine, unagawana na Waswahili wengine, unagawana na wazanja wengine. Sasa unajikuta umerudi pale pale. Kwa hiyo bora ungetulia kidogo kidogo hicho ukajikuta umesonga mbele. Kwa hiyo huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Mungu hafurahishwi na kukurukakara, mtu kukurupuka na unatafuta mafaida makubwa, ghafla umeshatajirika, alafu tajiri wako hauna historia, alafu maelezo yake ya kigugumizi hayako wazi. Sasa hapo unakuwa umeshakaribisha kitu kingine, kama ninavyokwenda kukusomea maandiko hapa. Ukisoma Mithali bado niko katika kipengele hicho cha kidogo kidogo inampendeza Mungu. Biashara na faida kidogo kidogo ndio mpango wa Mungu. Mithali sura ya 15 ule mstari wa 16 pia kuna andiko hapo. Mithali sura ya 15 mstari wa 16 anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi Pamoja na taabu. Alafu Mithali 16 mstari wa 8 hapo hapo mbele kidogo, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Kumbuka ukishaingia kwenye tamaa, nadhani mnakumbuka nilipofundisha kuhusu tamaa ya fedha, tamaa ya mali, hili andiko nililisoma pia. Unapokuwa umejitumbukiza kwenye tamaa ya utajiri na tamaa ya mali za haraka haraka, kumbuka sasa utakuja kudhulumu watu wengine. Na vifo vingi tunavyovishuhudia katika miji mbalimbali hapa Mwanza, mimi nimeshuhudia mara nyingi. Ukija kufuatilia chanzo cha kifo au chanzo cha mauaji ya mtu fulani, wanasema alikuwa na biashara na watu fulani, wamedhurumiana. Unasikiliza sasa, udhalimu unaingia baada ya kuwa na tamaa ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nasema ni vizuri ukawa na utulivu, kidogo kidogo inalipa, kidogo kidogo ndio faida. Utakwenda kuona ajabu, unabadilika, maisha yanabadilika, lakini katika utaratibu ambao hauna jazba, hauna jasho, hakuna pressure, uko kifua mbele na maelezo yapo. Kwa hiyo hiyo ndiyo mpango wa Mungu kabisa. Mithali 28 mstari wa 20, kuna angalizo pale kwa wanaotaka utajiri wa haraka haraka. Mithali sura ya 28 mstari wa 20. Mithali sura ya 28 mstari wa 20 anasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Sasa hii haraka haraka ninayokuambia, unakwenda kukumbana na vyombo vya ulinzi, unakwenda kukumbana na magereza. Sasa unaposikia hakosi ataadhibiwa, maanake ni magereza tu, itakuja kufuatiliwa, kuchunguzwa ulivyopata utajiri huu, na haraka haraka unakuta hujalipa kodi miaka yote, kumbe ulikuwa unakwepa kodi. Sasa inakusaidia nini ndugu yangu? Unafilisiwa siku moja tu, ukitembelewa na TRA siku moja, wanapitia kwenye vitabu vyako na biashara yako ina miaka 6 7, lakini hujawahi kulipa kodi hata moja, unarudi zero. Afadhali urudi zero uanze upya, jela unakwenda. Sasa haya ndio mambo mimi nataka nikwambie kwamba biashara ndogo ndogo, biashara ya kawaida, anzia chini. Mtumishi wa Mungu, ndugu yangu naye nitazama, naye nisikiliza, anzia chini polepole polepole. Nimesema biashara yoyote ndogo, mtaji wako mdogo ulio nao, mimi naomba usidharau, nipigie simu tuongee. Mbona namba yangu ya simu naitoa bila uchoyo? Sasa ukiangamia umeyataka mwenyewe, kwa sababu nipigie simu. Kwa watu wa Mwanza na kutembelea hapo ulipo moja kwa moja, tunaonana uso kwa uso. Kwa watu wa mbali labda tutaonana, lakini tutashauriana kwenye simu. Hiyo ya 30,000 ulionayo mwanangu, 50,000, anza 1 2 3, alafu nipigie simu, unaendeleaje? Unaona mambo kama hayo. Na nitakapofundisha namna kuzilea hizi fursa hizi, utakuta kuna kipengele cha kumtegemea Mungu pia katika mambo haya, maana Mungu ndiye analeta wateja, Mungu ndiye anafungua milango, Mungu ndiye anakupa kibali machoni pa watu, Mungu anakupa kibali machoni pake mwenyewe. Kibali akisomei popote, wateja huna appointment nao, Mungu ndiye anawaleta. Tena wengine atakuwa anawashurutisha waje kwako, lakini huko nitafika. Ila mimi ninachosema hapa ni kwamba biashara yoyote ile, na nipigie simu nikwambie, maana hata ukiwa na 10,000 mimi bado naona ni mlango kabisa. Naweza nikakushauri ununue kuku mmoja. Naona nunua kuku jike mmoja ukampeleke kwa jirani pala apandwe na jogoo wa jirani tu basi. Akirudi hapa anataka mayai, au kama kanguvu ni kakubwa kidogo, ukinunua kuku wawili tayari. Unajua kuku wa kienyeji wana soko kubwa kuliko kuku poa, na mayai ya kienyeji yana thamani kubwa kuliko mayai ya kuku poa. Hata hotelini, sisi tunaoendaga mahotelini, saa nyingine ukiagiza ugali na kuku wa kienyeji bei yake ni tofauti na ugali na kuku poa. Yai la kienyeji bei yake ni tofauti na yai la kuku poa au yai poa. Naona. Kwa hiyo hali kadhalika, hali kadhalika na mambo mengi, mimi naamini kabisa tukija kufika mwisho wa somo hili utakuwa umeshapata faida kubwa sana. Kama hivi nimewaelekeza kwenda Capri Point kujifunza hayo mambo ya kilimo. Hapo huyo mama Bizare atasaidia sana, naamini kabisa. Ametoa ushuhuda kidogo tu, lakini mimi nimepata faida kubwa. Alafu hapa nilitoa somo lililopita, niliwaambia kwanza kilimo cha vitunguu hapa Sengerema kinakubali kabisa, alafu hakuna ugomvi wa ardhi. Lakini nimesema pia Kama ardhi hapa mjini ni mgogoro, vijijini hakuna ugomvi wa ardhi. Ndugu yangu, hakuna sababu ya kugangania mjini kama maisha unaona mbele hakuna mbele wala hakuna nyuma. Kama unaona giza kabisa, hakuna mwelekeo, kilimo kinalipa, nisirudi nyuma tena, lakini kilimo kinalipa, tuache hiyo. Sasa biashara hata hizi ndogo ndogo zinalipa, zinalipa kabisa. Fanya utafiti hapo ulipo nyumbani kwako, fanya utafiti, tembea mjini uone watu wanahitaji nini, watu wanahitaji nini. Unafanya ka utafiti ambako sio lazima usomee utafiti. Unaona kabisa watu hapa mtaa mzima hapa hakuna kituo cha kahawa, ukaanzisha kahawa, ukaanzisha tangawizi. Watu wanapenda sana, ni vitu vya kawaida, lakini vitakutoa hapo ulipo, utapanda tu. Unaona haya matunda hayamwangushi mtu, vitu kama hivyo. Unapiga mtaa mzima kwa vijana wa kiume, unaona hakuna mahali ambapo kuna shoe shine. Watu wanasafiri kilomita nzima kutafuta wapiga viatu wa rangi. Sasa ukiweka kituo umekosea nini? Wakati unasubiri matokeo ya maombi yako, ulipeleka kampuni fulani, ulipeleka ofisi fulani. Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba biashara inalipa bila kujali kama ni ndogo au ni kubwa, lakini ili mradi iingize faida, ndugu zangu, faida hata kidogo. Na mimi nakuunga mkono, kama biashara haina faida, achana nayo kabisa, anza nyingine. Lakini maadamu namba zangu za simu nazo, kabla hujaacha nipigie, tushauriane, tushauriane ndugu zangu. Nina nia nzuri wanangu, nina nia nzuri ya kuwakwamua kutoka katika utegemezi. Kumbuka sasa ninyi ni vijana, na kukosa shughuli yoyote, kukosa chochote mfukoni kuna kupelekea kujiunga na makundi mabaya. Utajikuta umejifunza tabia ambayo sio yako kabisa. Wazazi wako hawajakufundisha kula madawa ya kulevya, wazazi wako hawajakufundisha kukaa vijiweni, lakini utajikuta kampani zako ni hizo hizo, unatafuta watu mnaofanana, watu ambao hamna shughuli. Sasa akitokea mtu akawatafutia kazi ambayo ni hatarishi, mko tayari kwenda kuifanya ili mradi mpate fedha. Lakini mimi sijasema watu mfanye kazi hatarishi, nimesema kazi yoyote halali, shughuli yoyote halali, kijana naomba ufanye, ujiingizie kipato. Shughuli zingine zozote ambazo serikali unakuta inapingana nazo, mimi naomba ujiepushe nazo, hata kama unaona kwa haraka kuna fedha nyingi sana. Hayo nimeyasema tangu mwanzo huku, nimeona nichomekeze tena na nisisitize. Ninaposema kufanya kazi sijamaanisha kazi yoyote tu. Nasema kazi yoyote halali ya kukuingizia kipato, mwanangu fanya. Fursa hiyo ni ya biashara. Nadhani nitakuwa nimejitahidi kufikia hapo kwenye fursa ya biashara na kwenda mapumziko. Nikirudi naingia kwenye fursa nyingine. Fursa zote wanangu nitazitaja, uchague mojawapo ujifiti hapo. Najua mtanipigia simu kunishukuru na kunikumbuka kuliko kukaa hivi hivi asubuhi mpaka jioni hujafanya chochote, au kumtegemea mzazi au kumtegemea kaka au dada. Basi twende mapumziko, nikirudi nitakuja na fursa ya pili ya inayofuata.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ya ndugu mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maadili ya Mtanzania na somo tunaloendelea nalo saa hizi ni maadili ya vijana, na tuko kwenye kipengele cha kufanya kazi. Niko katika fursa za kazi, nimeshazitaja tatu hapa. Fursa ya kwanza ni kazi ya nyumbani. Fursa ya pili ni fursa ya kilimo na ufugaji. Nimeeleza kwa kirefu kabisa na maandiko, kwa hiyo mwishoni nitataja namba zangu, kama ndio kwanza unaingia hujanipata nitakupa. Alafu fursa ya tatu ambayo tumemalizia sasa hivi ni fursa ya biashara. Fursa ya biashara. Sasa nimemaliza biashara, nikasema biashara kwa kweli inalipa na imewakwamua wengi. Ninachowaomba ndugu zangu, unapokuwa umeamua kuingia katika biashara, usifocus kwenye mabiashara makubwa, usifocus kwenye mamitaji makubwa. Nazidi kukuomba mtaji mdogo ulio nao, nipigie, tushauriane, tuanze kazi. Halafu Fursa ya nne sasa, nasonga mbele. Fursa ya nne ni kazi za mikono. Kazi za mikono, ndugu zangu, ni fursa mojawapo ambayo watu wameisahau au tuseme watu wameidharau au watu wameitupa, lakini ni ya muhimu sana. Tangu zamani kazi za mikono tumeshuhudia kabisa zikiwatajirisha wengi. Kwa mfano, mtu anayesuka mikeka, mtu anayesuka vikapu, mtu anayesuka sweta, mtu anayefanya moja mbili tatu, vitu viko vingi, mtu anayetengeneza vinu, mtu anayetengeneza hata hizi mbuzi za kukunia nazi, mtu anayetengeneza miko ya kusongea ugali, mtu anayetengeneza hata majiko haya. Ni vitu vingi vya kufanya kwa kazi za mikono ambavyo sasa hatuvioni, na kama atajitokeza mmoja akaanza kufanya hizo kazi, mi naamini kabisa utatajirika, kwa sababu ni adimu. Watu wamezarau, wanaona kama ni kazi za kijinga, lakini mi nakwambia ni kazi ya maana sana kwa mujibu wa neno la Mungu. Na mi nakuja na neno la Mungu kukutia moyo ili uone umuhimu wa hii kazi au hii fursa. Kazi za mikono zinalipa. Kazi za mikono zinalipa. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 31, sikiliza mstari wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Narudia, na mambo ya kazi za kila aina, ili abuni kazi za ustadi. Kazi jamani, kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na fundi wa fedha na fundi wa shaba na fundi wa kukata vito vya kutiwa mahali na kuchora miti. Wewe unasikiaga wa Makonde wanachora miti, wamesomea chuo gani? Unasikiliza, ni mtu kuamua kujitabisha tu na kuchora miti na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Umeona, haya mambo yanawezekana kama ukiamua. Zamani tulikuwa na vyuo homecraft, tulikuwa na sasa kuna VETA siku hizi na homecraft naona zimerudi. Kuna vyuo vya ufundi unasikiliza, kuna mambo mbalimbali ya kujishughulisha. Hata ukienda kwenye magereji haya unaweza ukachukua mafunzo, watu wanapokea wanafunzi kwa viwango vya chini vya chini, lakini ili mradi uondoke na ujuzi. Sasa ibaki kutafuta mtaji, na hapo sasa ndipo tunawasiliana, unanipigia, tunaanza kupeana ushauri. Mzee ulihamasisha nikaenda chuo fulani au VETA au homecraft, nimejifunza useremala. Ehe. Na sasa hivi JKT, mtu anatoka JKT ni fundi wa ujenzi, ni fundi wa nini, ni fundi wa vitu kama hivyo. Sasa mimi naomba msipuuze hivi vitu. Tunaposoma hapa mafundi wa dhahabu, mafundi wa vitu vya thamani, mafundi wa moja mbili tatu, naona wengine saa nyingine Mungu anakuwa amewajalia kama tulivyosoma hapa, na ndio maana tangu mwanzo vijana nimesema jitahidini kuishi maisha ya kumcha Mungu. Faida mojawapo ya kuishi maisha ya kumcha Mungu, Mungu akishaona kwamba umekuwa rafiki yake, anakushushia vipaji, anakushushia vipawa, anakushushia karama mbalimbali. Unaona, unashtukia unapata ujuzi. Nadhani ndugu zangu mnaniunga mkono huko katika mitaa yetu tunapoishi. Unaweza ukakutana na mtoto ambaye hajaenda shule kabisa, lakini anaweza akakongoroa redio akaisambaratisha, alafu akaifunga tena. Si mnawaona? Kasomea wapi? Hayo ndio maajabu ya Mungu hayo. Mungu ndiye anaamua, anaweza akiona kabisa umemwelekea na kweli maisha yako ni mazuri, ukapata zawadi kama hizo. Unapata ujuzi wa vitu mbalimbali na unajikwamua katika mambo mbalimbali. Na hiyo ni mifano tu midogo, lakini yako mambo mengi ambayo unaweza ukafanya kazi za mikono ukafaidika. Nitakupa maandiko mengine hapa, lakini mi nakumbuka katika uzee huu nikiwa bado kijana au katika maisha niliyopitia, nilikuwa naona hata tunakwenda ibadani, ibada ikiisha, unakuta watu wametandaza bidhaa zao hapo nje, wana mikeka, wana sweta. Mwingine amefikia mahali pa kushona sweta nzuri, anapata hata tenda ya shule fulani. Shule inampa agizo, tutengenezee sweta 300 za bluu.
Saizi mbalimbali. Hiyo ni hela ya kutosha. Hiyo ni ajira, hiyo ni fursa, lakini ni kazi ya mikono. Hakuna ofisi yoyote aliyoajiriwa, hakuna nini, lakini end of the day ana chochote mkononi na vitu mbalimbali. Nasikiliza mikeka, miiko, kama nimesema, majiko. Jamani, siwezi kuvitaja nikavimaliza, mnavijua vitu ambavyo vinatengenezwa kwa mkono. Nimesema kazi za mikono ni fursa, kazi za mikono ni fursa. Hebu angalia mtu ambaye ana ujuzi wa kitu fulani, uwe mtundu, jifunze kwake. Sasa hivi watu hawana uchoyo wa elimu zao na taaluma zao. Utapata ujuzi huo, utatoka pale wewe ni mtaji tosha, huo hata kabla hujapata fedha kama mtaji, lakini hiyo tayari ni mtaji, umeshajikwamua. Na sasa niwaombe basi ujasiriamali. Nimesikia watu wa ujasiriamali wanatembea sana. Sasa hivi serikali imefanya jambo zuri mno, imewaruhusu kabisa wanatembea nchi nzima walimu wa ujasiriamali. Naomba niwaombe ndugu zangu mnaonitazama, huna shughuli yoyote, huna mbele, huna nyuma, umeshakata na tamaa. Naomba ukisikia kuna walimu wa ujasiriamali, naomba uhudhurie hiyo semina. Kama kiingilio ni kiasi kadhaa, naomba ukope popote uingie upate elimu. Elimu utakayopata pale ni zaidi ya mamilioni ya fedha. Ukitoka pale na elimu hiyo na ujuzi huo, unakuja kutafuta tu mtaji basi, na ukishaanza utaniambia we mwenyewe. Kwa hiyo ni watu tu wanaacha tu, ni watu wamezarau tu, ni watu wamejiachia tu, ni watu wamekaa kulalamika, watu wamekaa kunung'unika. Serikali mbaya sana, serikali imetuahidi itatupa maisha bora, maisha bora kwa kila Mtanzania. Marais wanabadilishana madaraka, hatuoni maisha yoyote, wanataja tu. Sasa hakuna mtu, hata serikali ingekuwa ya matajiri, serikali za nchi za kubwa kabisa kama Marekani, kama Uingereza, hakuna anayeweza kuwapelekea maisha bora watu katika nyumba zao. Serikali inaweka fursa kama hivi, inakurahisishia njia bora ya kufanya hizo shughuli, alafu wewe mwenyewe ukakaza mikono yako unajishughulisha. Hata Mungu mwenyewe amesema nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo lazima, na Mungu mwenyewe amesema pia kwamba kila mtu atakula kwa jasho la uso wake. Kwa hiyo maisha bora kutokana na jasho lako mwenyewe, lakini serikali itafanya kukusaidia kurahisisha miundombinu, ndio kitu kama hicho. Lakini naomba niwatie moyo kabisa kwamba inawezekana kabisa kabisa, inawezekana. Na kazi ya mikono ndio hivyo nimekuambia inalipa. Nikupe na mifano mingine kwa maandiko uweze kuelewa. Mithali 31, sikiliza, maana unaweza ukadhani hiki ni kitu kipya, lakini mimi nahakikisha tukimaliza somo hili, ndugu zangu, mtakuwa mmepata ukombozi wa kutosha kabisa. Mithali sura 31, nianzie mstari wa 10 mpaka wa 13, nitulie kidogo hapo kwanza. Mke mwema, huyu ni mwanamke sasa. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Sasa hicho ndicho nilichokisema, kama mwanamke anazalisha, mume wake atakosaje kumwamini? Na mapenzi yatakuwepo hapo katika hiyo ndoa. Lakini ndoa ambayo mwanamke amekaa anasubiri kipato cha mzee au cha mwanaume, huyu mwanamke atakuwa ni tegemezi, alafu anaitwa mke mzigo, wala sio mke msaidizi. Amani inaondoka katika hiyo ndoa. Sikiliza mwanamke mwenzenu huyo, anasema moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mwanamke huyu hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Mstari wa 19 hapo chini, hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Mstari wa 22, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mstari wa 24, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Sasa unajua mwanamke kama huyu tayari ameshajihakikishia kwamba ndoa yake ni salama, kwa sababu hakuna mwanaume hata angekuwa mkatili namna gani, mwanamke anayejitaabisha hivi, anayechacharika hivi, mpaka anapata. Kama ningekuwa na muda wa kusoma mahali pengine, anasema hufikia mahali pa kutafuta shamba akalinunua kwa fedha zake huyu mama.
Kwa ajili ya kazi za mikono. Naona hatujasoma hapa kwamba alikuwa ofisi fulani au mke mwema anakuwa ameajiriwa na kiwanda fulani. Hapana, kazi tu, kuchacharika. Mahali pengine anasema huamka asubuhi, bado usiku haujaisha. Maanake ni mchapakazi huyu. Kazi gani? Hizi hizi tu za mikono. Amegundua kwanza labda hana elimu ya kutosha, au hata kama ana elimu, kazi maofisini hazipo. Sasa anajishughulisha huyu mama kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda. Huyu ni mwanamke. Sasa kama mwanamke ametolewa mfano hivi, mi nadhani wanaume tujifunze hapo moja kwa moja kwamba kama mwanamke anaweza hivi, sisi tunaweza zaidi ya hapo. Matendo sura ya 9, pate mfano wa mwanamke mwingine. Sijui kwa nini wametolea mifano wanawake, lakini nadhani ili tujifunze tu. Matendo 9:39, tuone mambo ya Dorcas hapa. Matendo sura ya 9 mstari wa 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Umeona, nisome huu mstari mmoja tu natosha. Lakini historia ya huyu mwanamke Tabitha au Dorcas, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema, akitoa sadaka siku zote, akiwasaidia wajane, lakini kwa kazi ya mikono yake, akisokota nguo, akisokota sweta, akishona kanzu na akigawa, akiwapa wajane. Sasa ilitokea siku moja akafariki, wajane wote wakamkusanyikia mtumishi wa Mungu Petro, wanamwambia sasa tutakuwa wageni wa nani? Huyu mama anaondoka, tutakuwa mgeni wa nani? Wanamwonyesha sweta, wanamwonyesha kanzu, wanamwonyesha nguo, kazi ya mikono ya mwanamke huyu. Na Mungu akatenda muujiza, Mungu akatenda muujiza, akafufuka. Naona akamfufua, akamrudisha duniani. Sasa unaweza ukaona jinsi mambo haya yalivyo. Mimi nadhani unanipata kabisa ninapokuambia kazi za mikono zinalipa, na kwa watu hao peke yake nadhani umeshakubaliana mimi kwamba inawezekana. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna sababu ya kubweteka. Kama unaweza kwenda mahali fulani ukajifunza, kama ni VETA, maana sasa hivi VETA wanapokea wanafunzi wa aina zote. Ukienda sasa Homecraft nimeona zimerudi, hata kama sio kwa spidi kama ile ya zamani, lakini si lazima uende huko kote ndugu yangu, maana ni katika kuhangaika kutafuta mlango. Unaweza hata ukakutana na watu ambao wana ujuzi wao. Watu siku hizi wana ushirikiano, anakuelekeza kabisa, ndugu yangu, hapa vikapu tunasuka hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, kindu tunazipata Ukerewe, labda niseme mfano tu moja mbili tatu. Sasa vitu kama hivyo ndugu yangu, siku hizi viko wapi? Siku hizi viko wapi? Naona. Kwa hiyo watu unakuta wameamua, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa au kukosa maarifa. Maarifa ndio hayo. Na mimi nakuja kwako kukupa hizo fursa ili uchague hata moja tu ujikite na hiyo. Alafu simame nayo kama ushuhuda. Siku moja unipigie simu niambie, mwalimu, ulichosema ni kweli, sasa hivi mimi nimeanza kusuka vikapu, sasa hivi hali yangu sio mbaya. Mimi nikwambie kweli, hata vikapu mimi nakumbuka wakati tunasafiri na train, njia nzima kuanzia Itigi hapo kwenda mpaka huko ni vitu vya mikono tu, mikono mikono, vingine huyu amechora twiga, huyu amechora hiki, huyu amechora kabakuli fulani, huyu amechora hata teapot, vitu vya kuwekea sukari. Mtu anatengeneza kambao kazuri, naona anachora hivi, anachora hivi. Tumesoma habari za kuchora miti au Makonde, ukija kufuatilia wameenda chuo gani? Kwa mfano ni utundu tu, anachora hivi, anafanya hivi, anachora hivi. Akishamchora mtu hivi, ameshika fimbo, amefanya hivi. Watalii ndio watu wananunua hivyo vitu namna hiyo. Unajikuta umekuwa tajiri, una dola, watu wanapata hela ya Kitanzania, wewe unapata dola. Naona. Na hata ukipita hii njia ya kwenda railway station, kwa watu wa Mwanza mnanipata vizuri. Hii njia ya kwenda railway station, kwenda Trapia kule, unakuta mapicha watu wamechora mavitu kama hivi. Sasa wote hatuwezi kuchora, wote hatuwezi kufanya hivyo, lakini kazi za mikono ziko nyingi, na hiyo ni fursa mojawapo. Mimi naomba niende tena mapumziko, nikuandae sasa kwa ajili ya kuniuliza maswali, kwa ajili ya kunipa ujumbe. Simu zetu tumeziandika hapo chini ya runinga, ukisoma unaziona hapo kabisa. Nikirudi sasa kutoka mapumziko, Naomba unitumie ujumbe SMS, naomba unipigie simu nikusikilize, uniulize, unipe ushauri, na nitafurahi sana kusikia sauti zenu pia. Naenda mapumziko, nikirudi naomba nitaruhusu simu, nitaruhusu SMS.
Don't take my number. Yeah, awusohlangana kwi-Facebook. Sure, I don't want your number. Awusohlangana kwi-Facebook. Angithi une-profile. Awusohlangana kwi-Facebook. Angithi uzongi-accepta.
Karibu ndugu yangu mtazamaji, tunaendelea katika awamu ya mwisho, awamu ya kupiga simu, awamu ya kuleta SMS. Namba zetu ziko hapo chini ya runinga, unaweza kuangalia. Namba ya SMS ni 06 0622 500 170, imeandikwa hapo. Namba ya kupiga ni 0735 500 100. Piga simu. Simu ya kwanza ndio hiyo tayari imelia. Nikupokee ndugu yangu mtazamaji. Halo, halo mtazamaji,
Hello?
mtazamaji, karibu. Nani mwenzangu, uko wapi baba?
Halo?
Naitika, uko wapi? Nani mwenzangu, uko wapi?
Halo, halo, halo. Napiga simu kutoka Mwanza.
Unasemaje baba?
Naitwa Dominiki Lazaro.
Ndiyo, punguza sauti ya runinga yako ili tuelewane. Bwana Lazaro, unasemaje? Una swali lolote labda
Nina swali kuhusu
kuhusu nini?
swali ninalo kuhusu huu ujasiriamali. Mimi nina mtaji sasa, nashindwa kufanya ujasiriamali, kuthubutu, yani ile hofu ya kuthubutu kufanya biashara, japo mtaji ninayo. Sasa sijui nifanyeje?
Ndugu yangu Lazaro, naomba ujipe moyo. Mimi nitatoa namba yangu muda sio mrefu, iandike vizuri, ni unipigie ili tuonane, tupeane mawazo. Lazaro,
Haya, asante.
usikate tamaa, we nipigie simu tu. Haya, Lazaro. Na wengine mtataka kunipigia simu, nitatoa namba zangu. Kuna message hapa, anasema hongera sana baba. Baba yetu, mafundisho ni mazuri. Una mkakati gani kuhusu wenzetu wa vijijini ili waweze kung'atuka katika utegemezi na kuweza kutumia fursa zinazowazunguka? Maana vijana wengi wa vijijini bado wanategemea sana upande wa wazazi au walezi. Mfano, kijana anakaa tu hali akijua atamegewa kipande cha shamba na wazazi wake, kwa hiyo hahangaiki kama kijana wa mjini anavyopambana kupata kiwanja. Nipo maduka 9 Nyasaka. Ngoja nipokee kwanza simu hiyo. Halo, halo ndugu yangu mtazamaji, nani mwenzangu, uko wapi? Wewe bwana, upunguza sauti ya runinga yako, hatuwezi kuelewana. Ndugu zangu, naomba niwasaidie. Kama unanipigia simu, punguza sauti ya runinga ili tuelewane, vinginevyo utakuwa umepoteza muda. Sisi huku sikupati. Huyo sasa amepoteza nafasi yake. Kwa hiyo mimi huyu ndugu yangu yuko maduka 6, namwambia kwamba masomo haya hayabagui kwamba huyu wa kijijini, huyu wa mjini. Kuwasaidia labda nikienda vijijini kama hawana Barmedas, lakini nina mafundisho kwenye maredio wanisikilize, au siku nikienda vijijini huko naweza nikasema nao, lakini njia ni hizi hizi tu. Na bahati nzuri wao sasa kule wana ardhi ambayo haina ugomvi, kwa hiyo kilimo kitawakomboa. Ndugu yangu mtazamaji, halo, uko wapi? Nani mwenzangu? Mtazamaji.
Watazamaji, mtapoteza nafasi zenu sana, simu zenu hazitapokelewa. Kama unapiga na bado unataka ujisikie hapo kwenye runinga, punguza sauti yako kwenye runinga unipigie tuelewane. Sasa simu zinaingia zinakatika. Mwingine huyo, ndugu yangu, nani mwenzangu, uko wapi? Karibu nikusikilize. Halo, mtazamaji, nakusikia, karibu. Haya, jitahidini sana basi ndugu zangu. Message nyingine anasema shikamoo, mimi naitwa Juliet Samuel. Kwani kaishia njiani. Sasa Juliet, malizia basi message yako mwanangu, nikusaidie, manake umesema mimi ni Juliet Samuel, kwani umeishia njiani. Message nyingine anasema asante mtumishi, nahitaji kujifunza kutoka kwako. Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi. Na mimi nasema amina, utukufu kwa Bwana. Asante kunitia moyo mtumishi wa Bwana. Message nyingine, 3 kilo, 3 kilo ndio jina lake nadhani. Mwalimu Jacobo, barikiwa sana na kusikiaga tu Jumapili kwenye radio. Leo ndio nimekuona, nimefurahi sana mtumishi. Na mimi 3 kilo nimefurahi sana kupata message yako. Mungu akubariki. Ndio mimi hapa Mwalimu Dr. Jacobo Mutash. Naomba nipokee simu nyingine. Halo, halo ndugu yangu mtazamaji, nani mwenzangu uko wapi?
Halo mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, nani mwenzangu uko wapi?
Unaongea na Kamala kutoka Maduka 9.
Oh, Kamara jamani. Kamara, habari za maduka 9 Kamara.
Njema mtumishi.
Umerudi?
Nimerudi, tunashukuru kwa somo lako hili la ujasiriamali.
Najua wewe ni mchacharikaji, hongera sana Kamara.
Amina baba, lakini nina swali kwa leo, naomba nikuulize.
Niulize tu.
Moja ya nani ya mbinu za kuweza kufanya biashara,
Aha.
elimu ya masoko inasaidia sana.
Elimu ya?
Elimu ya masoko,
Ndiyo.
marketing mtumishi.
Ni kweli.
Lakini sasa unakuta kuna baadhi ya mbinu
Ndiyo.
ambazo zinatumiwa na baadhi ya wafanyabiashara, lakini ni za uongo, wakiwa wanalenga zaidi kumvutia mteja au mnunuaji wa bidhaa.
Ndiyo.
Je, inapofanyika hivyo haiwezi kwenda kinyume na mpango wa Mungu?
Ah, inakwenda kinyume na ndio maana nimetangulia kwa kama unakumbuka mwanzo pale nimeanza kwa kuwaomba wa vijana, maana sasa hivi naongea na vijana niseme kwamba wachague kwa makusudi kabisa kuishi maisha ya kumcha Mungu. Najua mtu ukishaisha hayo maisha moja kwa moja unajikuta mambo mengine unakuwa na hofu ya Mungu, huwezi kufanya kinyume. Ulichosema ni kweli, lakini watu nadhani waamue kuishi maisha ya kumcha Mungu, vinginevyo mi nadhani iwe hivyo tu Kamala, na unisaidie basi kama unawajua watu fulani fulani, unisaidie kusema nao. Mwingine kama yupo pigeni simu. Huyu ni Kamala, amenisaidia kwa njia hiyo, na kuna message hapa anasema mimi ninasema mjini tumefukuzwa, tutafanyia wapi biashara na mitaji ipo. Mimi Juliet, kumbe ni yule Juliet. Mimi Juliet, shikamo Juliet Samuel. Mimi nasema mjini hamjafukuzwa, mjini hamjafukuzwa. Mimi naomba muendelee kuisikiliza serikali mpate maelekezo. Kama wanawahamisha, kwa mfano kama ni machinga mnahamishwa hapa kupelekwa hapa, mimi nadhani serikali imeweka utaratibu mzuri, kwanza wa kukutana na ninyi, kuwasikiliza na viongozi wenu, mwe katika makundi, mpate uhalali wa kuwaita viongozi, wawaelekeze, waonyeshe mahali pa kwenda. Lakini hamjafukuzwa, hamjafukuzwa, hapana, hamjafukuzwa. Usiwasikilize wachochezi. Serikali ina mpango mzuri kuwatoa kwenye eneo lisilohusika au lisiloruhusiwa, kuwaweka kwenye eneo linaloruhusiwa, alafu wanawasikiliza kuhakikisha miundombinu ipo na wateja wapo na mambo kama hayo. Na ndio maana wanatanguliza kwanza mikutano na ninyi, mnakaa mnajadiliana, mnakubaliana. Kwa hiyo hamjafukuzwa. Juliet, hamjafukuzwa. Usiwasikilize wachochezi.
Mwalimu, tunabarikiwa na mafundisho yako, ubarikiwe sana. Mimi ni Jessica Shilinde, nipo Isamilo. Jessica Shilinde, Mungu akubariki sana, utukufu kwa Bwana. Mwingine anasema Frederick Nsabi, nikiwa VETA Mwanza, play ngoma ya na huyo amenipoteza Frederick, umenipoteza. Mimi sio mtangazaji, unasema ni play ngoma ya Nei na Mitego, muda wetu maalum. Hicho ni kipindi kingine bwana Frederick, utakutana nao huko baadaye kwenye vipindi vinavyofuata. Ubarikiwe mtumishi. Mimi kama kijana nimesikia na nimeelewa. Mimi naitwa Diana Wanyegezi. Diana, Mungu akubariki sana mwanangu, na utasonga mbele. Na mtaji wote mdogo Diana utakaokuwa nao, naomba unipigie tupeane mawazo, usonge mbele. Diana, asante kunipigia, Mungu akubariki hapo Nyegezi. Meli Mambo, sasa sijui ndio jina lake. Meli hawa ananisalimia vipi? Mungu hana kupenda sana. Mimi Fatuma kutoka Mwanza, sababu nakupenda sana. Haya, na mimi nakupenda sana na Yesu anakupenda sana Fatuma. Alafu message ya mwisho ndio hii, hamjatuma message hii ni ya mwisho sasa. Bwana Yesu asifiwe mwalimu. Naitwa Kamala Innocent, ndio nimemaliza kuzungumza naye. Niko Nyasaka maduka 9. Naomba kuuliza, je, baadhi ya njia za kuvutia wateja au kuwashawishi huhusisha uongo kati ya wauzaji juu ya bidhaa zao? Je, elimu ya masoko haiwezi kupingana na? Nimeshakujibu Kamala, Bwana Innocent, nimekujibu, naomba uendelee kunisaidia pia huko, lakini nadhani vijana nimewaomba sana tangu mwanzo kuishi maisha ya kumcha Mungu ili mambo yao yote yaende vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika mambo yenu mengi vijana mtahitaji maarifa ya Mungu, mtahitaji hekima ya Mungu. Mithali 1 mstari wa 7 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mithali 9 mstari wa 10 anasema kumcha Mungu mwanzo wa hekima. Hekima na maarifa haviachani. Mche Mungu unapata hekima ya Mungu, unapata maarifa ya Mungu. Mambo. Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu 0752 74 91 12. Narudia 0752 74 91 12. Namba yangu ya Airtel, hiyo ni Vodacom. Airtel 0782 090 889. Narudia Airtel 0782 090 889. Mwalimu Dr. Jacobo Mutash. Mungu awabariki sana. Usiondoke kando ya runinga yako, endelea kuitazama Barmedas Television, ina vipindi vingine vizuri huko mbele. Mungu awabariki sana.